Miraji, sikumbuki kama nilikuita ofisini na sikumbuki kama nilikupigia simu yoyote kwamba nahitaji kukuona. Hebu niambie, umefuata nini ofisini kwangu? Umekosa hata aibu. Yaani umeona mwenyewe ujilete ofisini kwangu. Umeona mwenyewe hii ni sehemu ambayo unaweza ukaja tu ukaingia vile ambavyo unataka. Eti ndivyo ambavyo uliambiwa kwamba hapa unakuja na kuingia? Si nimeshakataza kwanza usiingie katika ofisi hii kutokana na yale uliyoyafanya. Unachokitaka ni kitu gani Miraji? Na kama ni kazi, hapa hakuna kazi, kwa sababu umeharibu mwenendo mzima wa hii kampuni. Imebidi nianze upya from the scratch, ambao tayari nilikuwa nimeshatoka, na nadhani unanielewa vizuri nikisema hivyo. Kwa hiyo tafadhali naomba urudi nyumbani. Nilikwambia nitakuita tukiwa tayari kuweza kuzungumza na mhalifu kama wewe. Huna hata aibu. Unapewa nafasi na bado unaichezea nafasi.
Naelewa yale yote unayoyasema, na kweli nakiri kwamba nimekosa na kuomba msamaha, lakini pia inabidi unielewe mimi kama binadamu, ni kwamba maisha ninayoishi sio maisha ya kupendeza. Ninateseka. Ni lini ambapo nitarudi kazini? Najua kwamba hata kama utanishusha mshahara, niko tayari kuweza kufanya kazi katika huo mshahara utakaonilipa. Lakini mimi ninapokaa nyumbani bila kuwa na kazi yoyote ni sawasawa tu kama nimepoteza nguvu za kiume. Kwa sababu unajua nyinyi wanawake, mtu ambaye alikuwa anategemewa kila wakati anatunzwa vizuri, halafu leo hii hata sukari nashindwa kununua, na akaunti zangu za benki zote mmezihold. Kwa kweli, yani nashindwa kuelewa ni wapi nianzie. Tafadhali naomba basi hata mfungue akaunti zangu za benki niweze kutoa hata kile kidogo kilichopo huko kiniendeleze.
Miraji, wakati ulikuwa unauza hii kampuni, Ulikuwa, kwa sababu unapouza wale wateja ambao ni potential, unauza kampuni. Ulikuwa unategemea nini? Eti Miraji, unaniona kama Sara ni mpumbavu? Unaniona nimekaa hapa kama vile ni mjinga fulani hivi umekutana naye? Sikiliza nikwambie Miraji, hiyo yote matatizo ya nyumbani kwako hainihusu mimi. Hakuna mahali ambapo pananihusu hata sehemu moja. Wewe utachagua mwenyewe kunyoa ama kusuka. Na pia ukiona hiyo kwamba haifai, unaweza ukachagua njia nyingine yoyote ya kuweza kupita, kwa sababu sina namna ya kukusaidia. Bado tunafanya uchunguzi. Uchunguzi ukishakamilika, pesa yako iliyoko kwenye benki utaipata. Lakini pia ni kutoe tumaini ambalo lilokuwa nalo. Hapa hakuna kazi yako tena. Kwa hiyo ni vema ungekuwa umeenda kutafuta kazi sehemu nyingine, sio tena Joseph Enterprise, kwa sababu huwezi kupata kazi.
Nasikitika kwa kweli. Tambua hata mimi Miraji ni binadamu na nimekosea kama binadamu wengine. Najua kwamba nimefanya kinyume na kile ambacho kilihitajika kufanyika. Najua nilikuwa na uwezo wa kuweza kuyaepuka haya, lakini kwa upumbavu wangu nikaingiwa na tamaa. Sikiliza nikwambie madam, niko tayari kurekebisha yale yote pale ambapo nilipokosea. Niko tayari kuweza kusimamia misingi ya kazi tena. Naomba urejeshe imani yako kwangu, nipatie tena nafasi. Nitaendaje nyumbani namna hii jamani? Unajua, yani maisha yamekuwa ni mtikisiko, nimetikisika sana. Unajua nina familia inayonitegemea. Hebu fikiria japo hata kidogo kwa namna hiyo, tafadhali. Najua bosi, una roho ya kibinadamu ndani yako. Tafadhali naomba unifikirie kwa hilo.
Miraji, unaweza ukatoka katika ofisi yangu ama niite mlinzi akutupe huko nje. Usiniletee upumbavu hapa. Hii sio kanisa kwamba unaweza ukaingia muda wote unaotaka na kutiatia huruma. Katia huruma kwa mke wako, sio hapa ambapo umeharibu. Mimi si mpi imani mtu ambaye alitaka kutuuza sote. Ondoka.
Claudia, mke wangu, sikiliza nikwambie mama, nimesubiri niweze kukuambia hiki kitu kwa muda mrefu, lakini nimeona sasa naweza nikakaa na hiki ambacho ninachokifikiria kwa muda mrefu. Bora niseme tu, mimi naona hivi hivi ulivyo, tuende tukafunge ndoa hata ya haraka. Ndugu zangu wote nitawataarifu siku ya ndoa ili wasiwe na pingamizi wala kizuizi chochote. Lakini pia nataka hata ikitokea leo hii labda Daudi sipo, Niweze kukuacha sehemu nzuri wewe na mtoto wangu. Hata kama utabaki mwenyewe ni sawa, lakini niweze kuwaacha sehemu nzuri, kwa sababu hawa watu ninavyowaona, hata huyu Paula yani amekunja tu kamkia kwa sababu ana tabu zake ambazo anajua kabisa akifurukuta tu wako kamkia kakapepea kidogo, nitamtupa nje kama takataka. Hebu twende.
Ni sawa mume wangu, na kuelewa kwa hilo, lakini Daddy, huoni kama ni mapema sana eh? Najua kwamba mwanao hanipendi, hata ndugu zako pia hawanipendi, lakini pia Daddy, uko tayari? Unaona ndani ya moyo wako uko tayari kuweza kulifanya hilo? Daddy, sio kwamba eti na kujudge kwamba huwezi kufanya, najua unaweza kufanya, lakini inabidi uangalie ndani ya moyo wako kama unaridhika katika kile ambacho unachokizungumza. Daddy, mimi kama Claudia sina tatizo lolote wala pingamizi lolote. Niko tayari muda na wakati wowote utakaoamua tuende tukafunge hiyo ndoa, kwa sababu hata mimi nimechoka kila mtu kuniambia kwamba oh, mtoto mdogo umeolewa na mzee sijui nini. Mimi nakupenda Daddy, na itabaki kuwa hivyo, na ndio maana hata nimekubali kukuzalia nikupe zawadi eh?
Mimi niko tayari Claudia, mpaka nakwambia haya yote. Unajua nimekaa nikawaza usiku mzima, nikawaza. Unajua hata kaka Kapaula kakijua baba yake tayari ameshamuoa Claudia, hawezi kufurukuta. Atafurukuta kama nani? Hmm? Mtoto hawezi kuwapangia wazazi wake maisha, hawezi kumwamulia baba yake ni nani utaoa ni nani usioe, hata mara moja. Mimi ni mwanaume, ni kidume cha mbegu, naendesha familia yangu vile ninavyotaka, na mimi nimesha kujaribu kwa vitu vingi. Nimeona kwamba wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Sasa kwa nini nisikuoe? Unanipendeza na nikikaa nafurahia kuweza kuwa na wewe. Sasa kwa nini tusiwe pamoja? Yaani tuje tutishiwe na hizi mbweha ambazo zinabweka kiupande upande, yaani zinabweka hata zielewi zinabweka kitu gani. Hao ndugu zangu wenyewe wanabweka, lakini kwenye maisha yangu hawajawahi kuchangia chochote.
Daddy, lakini bado ni ndugu zako na huyu ni mtoto wako. Basi utaniambia ni lini uko tayari tuweze kuandaa kasherehe hata kadogo. Nimtaarifu mama yangu na nina mama yangu mdogo mmoja ili waweze kuwa na wao katika harusi yetu. Daddy, nakushukuru sana kwa kuweza kunifikiria. Unajua wanaume wengine hata kama umebeba mimba yake, hata kama una mtoto naye bado hakujali. Lakini kwako wewe Daddy imekuwa ni tofauti. Unanijali kila wakati, unahakikisha kwamba nimekuwa na furaha na unahakikisha kabisa kwamba kila ninachokitaka ninakipata. Kiukweli, sioni mwanaume bora zaidi yako ambaye angeweza kunisapoti katika muda wa ujauzito kama wewe. Nakupenda Daddy, nataka uelewe hilo. Wewe ni wa muhimu na thamani sana katika maisha yangu. Utambue tu hilo.
Baba, mbona tena unanipiga makofi jamani baba? Kwani nimefanya nini tena jamani? Mzee wangu, kwani shida iko wapi? Yaani siwezi kuja nyumbani kwa amani? Kila wakati tu unanipiga. Unajua sasa hivi mimi nimekuwa kijana mtu mzima. Watu wakikuona unanipiga kama hivi, watafikiria kwamba mimi ni mtoto mdogo. Kasuku, baba yangu, ni nini kwani? Mbona tulitoka tukaachana vizuri tu, tumeongea vizuri. Tatizo lako mzee wangu, hizo pombe unazokunywa sasa hivi zinakupeleka vibaya.
Kasuku, usiniletee upumbavu hata kidogo. Kasuku, usiniletee upumbavu. Niliweka pesa yangu pale chumbani chini ya mto, tena nikaingiza kule katikati ya mto. Ni nani ambaye ametoa ile pesa kule? Ni nani ambaye ametoa ile pesa kule? Unajua wewe mtoto unajidai sana ni mjanja, na hayo masikio yako kama ngedere aliyepoteza mwelekeo, halafu unaniletea ujinga. Yaani Kasuku, baba yako ninatafuta pesa kwa shida, ninajichanga na kujichanga, na unakula kama mchwa, na bado unakuja kuiba vipesa vyangu. Tena ningekuweka na kofi jingine nikapiga hayo masikio yakakuwa zaidi ya hapo. Unaniletea ujinga. Hiyo pesa yangu naitaka sasa hivi. Usilete ujinga wa kibaka mzoefu hapa. Yaani umetoka kuiba huko barabarani, sasa hivi umehamia nyumbani. Na kana kibaka kadogo, hata siwezi kuweka vitu vyangu vizuri. Kasuku, nataka hiyo pesa na uniambie ulitumia katika matumizi gani.
Na aliyekwambia utarue tarue ule mto ni nani? Mpaka utoe pesa yangu huko.
Yaani baba 5,000 tu, lakini unavyonipiga baba yangu kama kitu gani? Baba, mi nimekaa hapa nyumbani. Kiukweli nikawa sina mchongo wowote. Nimekaa nimechoka hapa na pale baba yangu. Nataka nitoke hata huko barabarani. Sasa mwanaume natokaje huko barabarani sina chochote? Mzee wangu unajua kabisa ile kazi ya wizi sasa hivi siifanyi. Kasuku kama unavyoniona ndo nipo hivi. Natafuta tafuta mishe za kufanya, lakini mishe zenyewe hata kutiki hazijatiki bado. Baba yangu, haukuwa na sababu ya kuweza kunipiga baba yangu, unajua. Mimi ni kijana wako. Baba, wewe una vitega uchumi vingi. Angalia watu wanalipa kodi na nini. Lakini mimi hata unipatii kitu chochote. Yaani nipo tu. Na baba yangu unafurahia kabisa maisha ya mimi kuwepo. Unajua mzee wangu mimi kama sikuelewi vizuri hivi. Ah, mzee wangu. Yaani kumbe nikapesa kale ka 5,000 tu ndo unanipiga namna hiyo. Kidogo nikate sikio. Unajua upande tena nilishapigwaga afu nikawa sisikii vizuri. Mzee wangu bwana, mambo madogo hayo.
Yaani unanijibu mimi kiuni. Umekula pesa yangu na bado unanijibu kiuni. 5,000 tu. Wewe ulikuwa nayo. Una hata 500. Una 200 hata. Uweza kunipatia hapo sasa hivi. Sikiliza nikwambie Kasuku. Kasuku. Tafadhali usiniletee ujinga na umbwea hapa. Tena wakati mwingine ukijaribu hichi ulichojaribu, nitakupiga mengine. Nikate iko kichwa, nikikimbize kule na kule mpaka kiweze kupata akili. Ndio maana yule mwanamke ataliweza kukupiga. Nakaa nyumbani na lea kajambazi, nitakupeleka polisi huko ukakae gerezani na wafungwa wenzako, maanake niko na kabaka, hata mwenyewe siwezi kujiamini. Na kuanzia kesho nitanunua kufuli jipya. Ndani ya nyumba yangu siwezi kuingia, chumbani kwangu sitaki kukuona Kasuku. Utachezea kile chumba chako kama dampo na pale jikoni. Tena usinizoee hata kidogo, mtoto wewe dogo.
Baba, ni hii 5,000 ama kuna mambo mengine jamani? Unajua baba, yani mimi ningekuwa na ndugu wengine ningeondoka hata nikaishi kwa huo ndugu wengine. Manake baba yangu unanipeleka mbio. Unanipeleka mbio mpaka sukari inataka kupanda. 5,000 yani napelekwa mpute mpute kishenzi yani. Ah, mzee wangu jamani. Mbona mambo madogo? Kijana wako nikiiba huko nikinyongwa utafurahia mzee wangu, utakaa kwa amani ule hivyo vijipesa. Nimekuomba basi hata nipe ile taxi mimi niweze kuendesha mzee wangu. Kidogo kidogo mwendo wa mdogo mdogo mwendo wa kobe basi nilete hizo pesa ama mwendo wa kinyonga. Hutaki. Uniamini. Mzee wangu mpaka huo ndio maana unakutaga watu wengine sasa wanakujaga na wazazi wao kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa mzazi ana pesa, pesa zenyewe hata ufaidiki. Nini sasa hiyo? Yaani kama vile anapoteza muda vile. I say, mzee lakini umeniwasha kofi linawasha kishenzi yani. Ah.
Tena nitakupiga tena na tena na tena. Usiniletee kauli za kiuni hapa, mwanzo na mwisho. Kobe maji wewe.
Mpenzi, unajua kumbe yule mjomba wangu alikuwepo hospitali, alizidiwa na watu walimpeleka hospitali bila mimi mwenyewe kujua. Nimekaa pale nyumbani nikawa namsubiri, basi ndo nikashangaa nesi ananipigia ananiambia mjomba wako yuko hospitali. Nimeenda kumuona lakini anaendelea vizuri. Mpenzi, akirejea nyumbani basi utakuja kumuona ili tuweze kuhitimisha kile ambacho kinatakiwa kuhitimishika. Unajua mimi yani natamani hata sasa hivi niweze kuja kuishi na wewe. Unajua namna gani ninavyokupenda. Yaani hata nikikaa huko nyumbani akili yangu yani wakati wote nakuwaza wewe. Siwezi kukaa hata vizuri mpenzi. Nikifikiria nimekuacha mwenyewe, unapigwa baridi. Yaani huna mtu hata wa kukumbatia kidogo. Mimi mwenyewe ndo niko huko namlea mjomba. Mpenzi, Lazizi, nivumilie kidogo. Mjomba wangu aweze kupona na kurejea nyumbani jamani.
Usijali kwa hilo na kuelewa hicho chochote unachokisema. Pole sana. Na usijali, nitakupatia kapesa kadogo. Ukienda utamnunulia mjomba wako hata matunda. Nakupenda sana. Kwa sababu kila wakati Clara umekuwa ukinionyesha upendo wa kweli na kunijali. Unajua najiona kama kijana mdogo, najiona kama hawa vijana wadogo kwa mapenzi unayonipatia. Nilikuwa naishi maisha ya upweke sana, lakini kwa sasa nimeweza kupata mwanamke ambaye atakuwa na mimi katika kipindi chote. Clara, nakukaribisha katika maisha yangu, na kukaribisha ukawe furaha katika maisha yangu. Natamani huyo mjomba wako aweze kupona haraka
Na tuweze kumaliza mambo yote haya, na natumai kwamba mambo yataenda vizuri, kwa sababu kiukweli nataka yaende vizuri haraka, uje uishi na mimi.
Oh mpenzi, hujui namna gani ninavyojisikia ukisema hivyo. Mimi ndo nataka zaidi, kwa sababu hata mimi yani ninaishi maisha ya upweke, na kiukweli hata sifikirii, sitaki kufikiria hiyo siku itakuwaje. Itakuwepo ni nzuri eh? Itakuwepo ya kupendeza mpenzi. Najua namna gani unavyonipenda mimi. Kiukweli unanitunza, unanipatia pesa za kutosha na unanijali pia. Sisemi tu kwamba nafata pesa kwako. Nafata mapenzi yako. Na nadhani kabisa mjomba na mama wakishirikiana, mambo haya yataenda kwa haraka. Najua wewe ni mtu sahihi katika maisha yangu. Najua umebeba kila kitu katika maisha yangu. Jamani, hebu mwangalie ulivyokuwa mzuri, na roho yako pia ni nzuri. Unanipendeza kila nikikaa na kuwaza wewe tu. Jamani,
Nafurahi kwa maneno mazuri unayoniambia na kunielezea kila wakati. Clara, nataka utambue thamani uliokuwa nayo kwangu ni kubwa sana. Sitarajia hata siku moja ukaja ukanigeuka na kufanya vitu vya tofauti. Kiukweli nataka utambue wewe ni wa thamani, ni mwanamke ambaye kiukweli natamani hata sasa hivi ubaki kwangu. Lakini kwa sababu umeniambia pia mjomba wako anaumwa, basi utakwenda kumtizama mjomba, na haya mambo nadhani si muda yatakwenda kuisha, na hii nyumba utakuwa na wewe ni mmiliki halali tutakapoanza kukaa pamoja baada ya mahari na kila kitu kumalizika. Nataka utambue na kupenda sana, ila sipendi watu wasaliti. Uelewe hilo.
siwezi mpenzi, katu katu kukusaliti. Siwezi, sijawahi katika maisha yangu hata mara moja. Naanzaje? Mwanaume mkarimu na mstaarabu kama wewe, Colin, unanifikiria hivyo?
Hapana, nimesema tu kwamba sipendi watu wasaliti.